Kile kitabu cha Yohana sura ile ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 14 na kitabu kile cha Marko sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 12
In the book of Mark 1 to 12 is what we're going to read today.
ndio tutakachosoma leo. Na kama unaandika andika, inuka, jitwike godoro lako na uende.
And if you're writing, write, rise, take your bed and walk. Go
Baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, na Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, viwete, vipofu, nao waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambao malaika hushuka akaingia katika lile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa ule uliokuwa umempata. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomuona huyo amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi. Narudia, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akajibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo. Sasa twende kwenye kile kitabu cha Marko sura ya 2 mstari wa kwanza na wa pili. Akaingia Kapernaumu tena baada ya siku kadha wa kadha, ikasikiwa ya kwamba yumo nyumbani. Wakakusanyika watu wengi, isibaki nafasi hata mlangoni. Akawa akisema nao neno lake. Wakaja watu wakimleta mtu mwenye kupooza, anachukuliwa na watu wanne. Na walipokuwa hawawezi kumkaribia kwa sababu ya makutano, walitoboa dari lake pale alipokuwepo. Na wakiisha kuivunja, wakaliteremsha godoro alilokuwa amelalia yule mwenye kupooza. Na Yesu alipoiona imani yao, akamwambia yule mwenye kupooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Na baadhi ya waandishi waliokuwako huko wameketi wakafikiri mioyoni mwao, mbona mtu huyu asema hivi? Anakufuru. Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa mmoja, ndiye Mungu? Mara Yesu akafahamu rohoni mwake kwamba wanafikiri hivyo nafsini mwao, akawaambia, mbona mnafikiri hivi mioyoni mwenu? Vyepesi ni vipi kumwambia mwenye kupooza, umesamehewa dhambi zako, au kusema ondoka ujitwike godoro lako uende? Lakini mpate kujua ya kwamba mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Hapo amwambie yule mwenye kupooza na kuambia, ondoka ujitwike godoro lako uende nyumbani kwako. Mara akaondoka akajitwika godoro lake akatoka mbele yao wote, hata wakastaajabu wote, wakamtukuza Mungu akisema, namna hii hatujapata kuiona kamwe. Ni miujiza miwili mikuu
There are two great miracles
ambayo Yesu aliifanya katika historia ya Biblia.
that Jesus did in the history of the Bible.
Na miujiza hii inafanana kwa sehemu.
And these miracles are similar in some way.
Muujiza wa kwanza tumeona ni ule mtu ambaye alikaa zaidi ya miaka 30.
The first miracle we've seen, that person that stayed over 38 years.
Na katika miaka yote hiyo alikuwa amezuiwa na ameteseka na ugonjwa wa kupooza.
And for all those years, he was blocked and had a sickness of paralysis.
Na Yesu alipokuja akamwambia,
And Jesus, when he came, he told him,
wataka kuwa mzima?
do you want to be well?
Yule ndugu akasema, nawezaje kuwa mzima ikiwa sina mtu wa kunitia katika birika?
That person said, how can I be well while I don't have someone to put me in the pool?
Yesu akamwambia, ondoka, jitwike godoro lako na uende.
Jesus told him, Go, carry your mattress and go.
Biblia inasema mara akatiwa nguvu, halafu akasimama.
The Bible says immediately he was given power and stood.
Watu wakastaajabu.
And people were surprised.
Na Yesu alifanya siku ya Sabato.
And Jesus did it on the Sabbath day.
Huu ni muujiza, lakini mamlaka ile ile ilifanya pale Kapernaum.
This is a miracle. But the same authority did it in Capernaum.
Maandiko yanasema vile vile alienda Kapernaum.
The Bible says the same way he went to Capernaum,
Watu wengi wakajua ya kwamba Yesu yuko Kapernaum.
many people knew that Jesus was in Capernaum.
Kwa hiyo wakamsonga kila mtu kona zote,
So they crowded him everywhere.
wala hapakuwa na mahali pa kupita.
There was no place to pass.
Wakaja watu nao wamemchukua tena mtu aliyepooza.
And some people came again with a paralysis man.
Walipofika, walipoziangalia hesabu,
When they reached, when they looked at that area,
tukiomba walio mlangoni watupishe,
if we ask these people on the door to make us pass, they cannot agree easily.
hawawezi kukubali kirahisi. Wakakusudia kwenda kulitoboa dari.
So they planned to go and break the roof.
Ni rahisi sana kuona kama ni kitu cha kawaida,
It's very easy to see this as a simple thing.
lakini si kitu cha kawaida kwa sababu ya ujenzi wa Waibrania jinsi ulivyokuwa, hasa kwa nyakati za ndani.
But it is not normal the way the Hebrews built it in that time.
Tumesoma hapa maandiko yanasema wakalibomoa, wakalivunja.
We've seen here they say they broke the roof.
Maana yake haikuwa roof kama hii unayoiona hapa juu.
It means it was not a roof like the one.
Maana yake ilikuwa ni zege kamili
That means it was a stronghold
ambayo imewekwa hapo juu.
that was kept above.
Sasa mimi na wewe tujiulize swali,
Now for you and I, let us ask ourselves the question, how did they break it without noise?
walivunjaje vunjaje bila kelele? Walivunjaje vunjaje bila Yesu kujua?
How did they break it without Jesus knowing?
Maana yake hao walifanya jambo la ziada,
That means they did an extra thing.
wakalishusha godoro.
They put it down the bed.
Yesu alipoiona imani yao, akamwambia yule mwenye kupooza,
When Jesus saw their faith, he told that paralyzed woman, arise, carry your mattress and walk.
ondoka, jitwike godoro lako na uende. Maandiko yanasema saa ile ile mara, vyote hivi vinahitimishwa kwa neno mara, akaondoka.
The Bible says at the same time, immediately, all of these are concluded by the word immediately.
Kama ilivyokuwa kwa yule wa Bethesda, naye mara akaondoka.
Just as the person in the pool, he says immediately.
Oh, baada ya ibada hii mara watu watakuwa watu wakuu.
After this service, immediately people will be great.
Mara akaondoka.
Immediately, he left.
Watu wakastaajabu, wakasema
The people were surprised and said, this way, it has never happened.
namna hii haijapata kutokea. Tamko la inuka, jitwike godoro lako uende lina maana tatu ama nne.
The utterance of arise, carry a mattress, it has 3 or 4 meanings.
Jambo la kwanza, tamko hili ni tamko la kimamlaka,
The first thing, this decree is the decree of authority.
ni kauli ya kimamlaka
It is the decree of authority
dhidi ya hali zilizokaa kwa muda mrefu,
over things that have stayed for a long time,
hali zinazozalisha uchungu na mateso,
the things that will cause afflictions and tormentations,
hali zinazozuia, hali zilizopoteza matumaini.
things that block, things that have lost hope.
Yamkini unanisikiliza, uko hapa ama uko sehemu mbalimbali.
That if you're listening to me, you are here and you are anywhere.
Kauli hii Mungu anapoitamka leo ni kauli ya kimamlaka dhidi ya hali mbaya zilizoleta uchungu, mateso na shida dhidi ya watoto wa Mungu.
This declaration that he says today is the declaration of authority of a bad thing that have brought bitterness, affliction, and problems among the children of God.
Na nikwambie leo umekutana na kauli ya kimamlaka, na kwa kauli hii kuna jambo litatokea mara, kuna kazi itatokea mara, kuna uzao utatokea mara.
I want to tell you today, you have met the declaration of authority. And for this declaration, there is something that will happen immediately. There is a work that will happen immediately. There is a seed that will happen immediately.
Tunaposema inuka ama ondoka, jitwike godoro lako uende, ni kauli ya kimamlaka,
When we say arise or go, carry your mattress and walk, it is the declaration of authority.
ni kauli ambayo haina opinion. There is no any opinion in it.
It is a declaration ambayo haina opinion.
Kai, hakuna mashauri ama mashauriano, hakuna mashauri au mashauriano.
There is no any opinion. There is no any opinion.
Ondoka, jitwike godoro lako na uende.
Arise, carry your mattress and walk.
It's an authoritative kind of declaration.
Ni kauli ya kimamlaka.
Haina ya kwamba tumekaa muda mrefu.
It doesn't say that we have stayed here for a long time.
Kwanza huwa inakuja kwenye hali zilizokaa muda mrefu.
It comes to the places or bad situations that have stayed for a long time.
Huyo jamaa alikaa miaka 38 kabla hata Yesu hajazaliwa.
This person stayed for 38 years, even before Jesus was born.
Amekaa kwenye mateso, amekaa kwenye magonjwa, amekaa kwenye shida.
He stayed in tormentation. He stayed in sickness. He stayed in problems.
Kauli hii inapodhihirishwa ni maalum kwa ajili ya kukomesha vitu vilivyokaa kwa muda mrefu.
When this word is manifested, is to seize all the things, the bad situations that have stayed for a long time.
Ondoka, jitwike godoro lako na uende.
Rise, carry your mattress, and walk.
Ni kauli ya kimamlaka.
It is a declaration of authority.
Jambo la pili, kauli hii inaposemwa ni kauli inayotoka kwa mwenye mamlaka.
The second thing, this declaration, when it is said, it is a declaration that comes from the person with authority.
Unajua, unaweza ukasema kauli ya kimamlaka, halo, wakati wewe sio mwenye hiyo mamlaka.
You know, you can say declaration of authority while you're not the person with authority.
Kauli ya kimamlaka ikitoka kwa mwenye mamlaka lazima itoe matokeo.
The declaration of authority, when it comes from a person with authority, it must bring results.
Nani amenisikia nilichosema?
Who has heard what I said?
Kauli ya kimamlaka ikitoka kwa mwenye mamlaka ndio inakuwa na matokeo.
The declaration of authority, when it comes from a person with authority, that's how it gives results.
Wana wa Skewa walienda wakasema kwa jina la Yesu anayehubiriwa na Paulo, haya mtoke mtu huyu.
The sons of Sceva, they came and said, in the name of Jesus who is preached by Paul, come out from this person.
Pepo likasema, Yesu tunamjua, Paulo tunamjua, ninyi ni kina nani?
The demon said, Jesus, we know. Paul, we know. Who are you?
Hii ni kauli ya kimamlaka ndiyo, lakini haijasemwa kawaida, imesemwa na mwenye mamlaka.
This is a declaration of authority, yes. But it was not said ordinary. It was said with a person with authority.
Ondoka.
Rise.
Unangoja nini hapo kwenye huo ugonjwa?
What are you waiting on that sickness?
Ondoka.
Rise.
Karimo Santa Bodia. Unangoja nini kwenye hiyo talaka?
What are you waiting for that divorce?
Ondoka.
Rise.
Unangoja nini kwenye huo maskini?
What are you waiting for that poverty?
Ondoka.
Rise.
Unangoja nini kwenye hiyo shida ya kielimu?
What are you waiting for? On that
Ondoka. Masia mondia riabosia makai. What are you waiting for?
unangoja nini?
Ondoka.
Rise.
Ni kauli ya kimamlaka.
It is a declaration of authority.
Lakini si tu ya kimamlaka, ni kauli ya kimamlaka inayotoka kwa mwenye mamlaka.
It is not only authority. It is a declaration of authority that comes from a person with authority.
Anayesema hajaribu, anayesema habembelezi.
That the one that is saying, he does not try. A person that says it, he's not babysitting it.
Ukiwa mahakamani,
When you're in the court,
hata kama jaji amelewa, akisema nimekufunga miaka 100,
even if a judge is drunkard, when he says you're going to prison for 100 years, rafiki yangu, you're in prison for 100 days.
my friend, umefungwa miaka 100. Ukiwa mahakamani, hata kama jaji alikuwa amesinzia, hajafuatilia kesi inavyotakiwa, akisema unanyongwa, kuanzia hapo wewe ni wa kunyongwa.
If you're in court, even if the judge had slumbered, he did not follow how the case went on. When he says you're going to be hanged, from that time you'll be hanged.
Nadhani kuonyesha kuna kauli za mamlaka zinakuwa na nguvu, sio kwa sababu zimesemwa, kwa sababu zimesemwa na wenye mamlaka.
I want to show you the declarations of authority that have power, not because they've been said, but because they've been said by those people with authority.
Na leo Yesu anasema unangoja nini kwenye kitanda cha hospitali?
And today Jesus is saying, what are you waiting for? On that sick bed.
Leo Yesu anasema unangoja nini kwenye hali ya umaskini ulionao?
Today Jesus is saying, what are you waiting for? On that situation of poverty.
Leo Yesu anasema unangoja nini kwenye utasa ulionao?
Today Jesus is saying, what are you waiting for? On that barrenness that you have, arise, carry your mattress and walk.
Ondoka, jitwike godoro lako uende. Kauli ya kimamlaka
The declaration of authority, it has power.
ina nguvu, sio kwa sababu imesemwa, kwa sababu imesemwa na mwenye mamlaka.
Not because you have said it, because it has been said by the person with authority.
Na ndio maana maandiko yanasema Yesu akawaita wanafunzi wake, akawapa mamlaka juu ya falme, juu ya mapepo, juu ya nguvu zote za giza.
That's why the scripture says, Jesus called his disciples and he gave them power over principalities, over wickedness, over the rulers of darkness.
Alafu anasema na juu ya kila elimu.
And he says, over all intelligence.
Shetani hashindwi kwa sababu umemwambia shindwa.
Satan is not able because you have said you will not be able.
Shetani anashindwa kwa sababu anayesema shindwa ni sehemu ya mamlaka.
Satan is overcome because the person that says you will not do it is a part of authority.
Ndio maana kuna saa utakemea na bado wanakuonea.
That's why you will rebuke, but they will still oppress you.
Mungu ana shida na unavyofanya kazi yake.
Jesus does not have a problem the way you do his work.
Hey, Mungu ana shida na namna unavyotembea naye.
Jesus has a problem of the way you walk with him, because the work of God is to go, not because you're doing it.
Maana kazi ya Mungu inaenda sio kwa sababu unafanya. Kazi ya Mungu inaenda kwa sababu unatembea na Mungu.
The work of God goes because you're walking with God.
Umeshakalia hilo godoro.
You have sat on that mattress.
Watu wana ushuhuda wako.
People have your testimony.
Wanakujua kama ombaomba.
They know you as a beggar.
Wanakujua kama aliyeshindwa.
They know you that a person that has left.
Wanakujua kama aliyetasa.
They know you as a barren.
Wanakujua kama asiye na jina.
They know you that does not have a name.
Wanakujua kama asiye na matumaini.
They know you that a person without hope.
Wanakujua kama aliyeachika.
They know as a person who is forsaken.
Lakini sauti ya mamlaka imetoka.
But the voice of the authority has been said, arise, carry your mattress.
Ondoka, jitwike godoro lako wewe. Umeshalalia hilo godoro.
You have slept over that mattress.
Huyu jamaa, huyu mwingine aliwachosha watu miaka mingi.
This other person made people tired for many years.
Mpaka walipokuta watu hawapo wakasema huwezi kuendelea kututesa namna hii.
You cannot continue to oppress us like we cannot go with you at home on that mattress.
Haturudi na wewe nyumbani ukiwa kwenye hili godoro. Tutahakikisha ya kwamba hili teso haturudi nalo nyumbani.
We'll make sure that this atonement will not go back home with it.
Nisikilize, wakati anashushwa, yamkini alikuwa anambia jamani kiuno, jamani mguu, mnajua nimepooza.
Listen to me. When he was taken down, peradventure he said, my waist, my leg, you know I am paralyzed.
Wakaambia tulia, usipopona leo hakuna wa kukusaidia tena.
They say, wait, if you are not healed today, no one is going to help you.
Nitakuonyesha dakika chache zijazo
I will show you a few minutes to come.
kwa nini watu wanabaki hali hiyo hiyo.
Why do people remain in the same situation?
Kwa sababu maelekezo ni ondoka, jitwike godoro lako uende.
Because the instruction is rise, carry your mattress, and walk.
Ni kauli ya kimamlaka.
It is a declaration of authority.
Umekuja mahali ambapo kuna mamlaka inaongea leo.
You have come to a place where declaration is talking.
Watu hawajajua mamlaka ya Mungu hudhihirika pia kwa kunena.
People haven't understood. The authority of God is released by talking.
Yule akida akamwambia Yesu, wewe ustahili kuingia kwenye nyumba yangu.
That Akida said to Jesus, you cannot enter into my house,
My God, my God, my God. Lakini sema neno, kwa sababu mamlaka hudhibitika pia kwa maneno.
but say one word. Because authority is also manifested with words.
Unaposikia tunasema inuka, jitwike godoro lako uende, ondoka, jitwike godoro lako uende.
When we say rise, carry your mattress and walk. Go. Carry your mattress and walk.
Hii sio kauli ya kutiana moyo, hiyo sio kauli ya kubembelezana, hiyo sio kauli ya kuambiana inakuwa au haiwi.
This is not an word to say. This is not a declaration to babysit. This is not a declaration to tell you it will not happen.
Hii ni kauli ya mamlaka, na ni kauli inayotamkwa na wenye mamlaka.
This is a declaration of authority that is also said by people with authority.
Ni kauli ambayo Yesu aliisema kama mwenye mamlaka.
That Jesus said it as a person with authority.
Umeshakaa kwenye hilo godoro, umechosha watu.
You have stayed over that mattress and people are tired of you.
Come on, umeshachosha watu.
You have already made people tired.
Wakati wanatoboa roof,
When they were breaking the roof,
yamkini alikuwa anawaambia acheni, tutaaibika jamani, acheni jamani, mtanishusheje huyu, ni mbali.
peradventure he was telling them, leave. We'll be embarrassed. Leave. How will you take me down? It is very far.
Wanawaambia nyamaza, tumeshachoka kukuogesha.
They tell him, keep quiet. We are tired of taking shower.
Lakini Yesu amekuja, anaweza akakutoa kwenye hii aibu.
But Jesus has come. He may take you from this shame.
Wewe tulia tukushushe.
Just stay so that we can take you down.
Kama utaaibika leo aibika, lakini tulia tukushushe.
If you are going to be embarrassed, be embarrassed. Wait for us to take you down.
Wakati anashushwa, yeye alikuwa ana imani.
When he was taken down, he did not have faith.
Ndio maana maandiko yanasema Bwana aliona imani ya waliomleta.
That's why the scripture says, Jesus saw the faith of the people that brought him.
Yeye alikuwa tayari imani yake haipo.
He did not have faith.
Yamkini hauna imani, umeletwa hapa kawaida.
Peradventure, you don't have faith. You have been brought here ordinary.
Kauli inasema inuka, jitwike godoro lako uende.
But the word says, rise, carry your mattress and go.
Alikaa miaka 38.
He stayed for 38 years.
Watu wakawa wanamshangaa.
People were just looking at him.
Wanakuja watu wanapona, wanaondoka, lakini yeye yuko pale pale.
They come, people, they are healed and they leave. But he was still there.
Unangoja nini hapo kwenye umaskini?
What are you waiting for on that poverty?
Unangoja nini hapo kwenye hiyo faraka kwenye ndoa?
What are you waiting for in that division in the world?
Unangoja nini hapo kwenye hiyo shida ya kiuchumi?
What are you waiting for in that financial problem?
Nakwambia kuna mamlaka.
I tell you, there is an authority.
Ni kauli ya kimamlaka inasema ondoka, na haisemi kawaida, inasemwa na mwenye mamlaka.
It is a declaration of authority that says rise. And it does not say it ordinary. It is said by the person with authority.
Anayeongea hapa sio Daniel, anayeongea hapa ni Yesu.
A person that speaks is not that.
Ondoka, jitwike godoro lako uende.
Whoever says this, rise, carry your mattress and go.
Paya masanto bosa. Unangoja nini kwenye huo ugonjwa?
What are you waiting for in that sickness?
Umeua ndugu zako wote, wataka kuue na wewe.
It has killed all your relatives. You're waiting for it to kill you.
Unangoja nini kwenye hiyo faraka?
What are you waiting for in that conflict?
Nasikia rudia faraka.
I want to repeat.
Unangoja nini?
What are you waiting for?
Unataka nini kiharibike?
What do you want to be destroyed?
Ndio uelewe ya kwamba Mungu amesema.
So that you understand that God speaks.
Molia mamosi akapapae. Selia mamanto pelika mama moti paria babanto. Unangoja nini kwenye hiyo dhambi?
What are you waiting for in that sin?
Ondoka, jitwike godoro lako uende, maana haitakuwa na nguvu tena.
Rise, carry your mattress and walk, because it will no longer have power.
Unangoja nini?
What are you waiting for?
Oh, nasikia watu ambao they are warming in the spirit.
I hear people that are warming in the ni karibu wanapokea, lakini others are wondering.
It's like they are about to receive. Lakini wengine wanashangaa shangaa. Waendelea kushangaa. Oh, sauti ya Mungu inasema ni sauti ya mamlaka.
The voice of God says, the voice of authority, rise, carry your mattress and go.
Ondoka, jitwike godoro lako uende. Hii ni sauti ya kimamlaka.
This is an authoritative voice.
Lakini si tu sauti ya kimamlaka, inasemwa na mwenye mamlaka.
It is not only an authoritative voice. It is said with a person with authority.
Semwa na mwenye mamlaka.
Inazungumzwa na mwenye mamlaka.
It is spoken with a person with authority.
Kauli za kimamlaka zinafanya kazi, sio kwa sababu zimesemwa, zinafanya kazi kwa sababu ya aliyesema ana mamlaka.
Declarations of authority. They work not because they've been said. They work because of the person that said it has authority.
Shetani hashindi kwa sababu umemwambia shindwa.
Satan is not overcome because you have told him to fail.
Shetani anashindwa kwa sababu ni sehemu ya mamlaka.
Satan is being overcome because you are a part of an authority.
Ndio maana maandiko yanasema mtiini Mungu kisha mpingeni shetani.
That's why the scripture says, obey God and then be against Satan.
Unapokuwa sehemu ya mamlaka, unaweza kuitumia hiyo mamlaka.
When you are a part of an authority, you are able to use that authority.
Umekaa miaka 38.
You have stayed for 38 years.
Hii kauli nitakuonyesha inaachiliwa kwa watu wenye uchungu, watu wenye mapito, watu waliokaa mahali pamoja muda mrefu, watu waliozoelewa katika shida yao, watu waliozoelewa katika mapito yao.
This declaration I will show you, it is revealed to people that have bitterness, people that pass by, people that have stayed in the same place for a long time, people that have been looked over their problem for a long time, people that have been used over their past life.
Yamkini hata wao wenyewe wamekata tamaa.
Peradventure
Hey, yamkini hata wao wenyewe wamekata tamaa.
have also given up.
Wao wenyewe wanaona haiwezekani tena.
They also know that it is not possible.
Wao wenyewe wanaona wanakufa.
They know that they are dying.
Sikiliza, hii ni sauti ya kimamlaka.
Listen, this is a voice of authority.
Inuka, ondoka, ondoka, jitwike godoro lako.
Rise, walk, go, carry a mattress.
Hawa watu walimbeba huyu mtu mpaka wakachoka.
These people carried this person until they got tired.
Halafu wanasikia Yesu anaponyaga.
And they hear that Jesus heals.
Halafu anaponyaga waliolala kwenye godoro.
And says that he heals those people that are on the mattress.
Wakasema hivi kweli tuendelee kumbeba hadi amezoea mikono yetu, tuendelee kumbeba?
They say, should we continue to carry this person until he is used to our hands? Should we continue?
Wakamwambia sikiliza, leo ni leo.
They said, listen, today is today.
Kama utaanguka uvunjike kiuno moja kwa moja, anguka.
If you're going to fall and break your waist, just fall.
Kama utaanguka ufanyeje, anguka, lakini leo ni leo.
If you're going to fall, but today, today is today.
Wakatoboa ukuta, wakatoboa dari, wakalichimba, maana ni la zege, wakalichimba, wakalichimba, wakalichimba.
They broke the roof. They broke the roof.
Halafu wakamshusha.
And then they put him down and said, Jesus, you'll know yourself.
Wakamwambia Yesu, utajua mwenyewe, sisi tumeshambeba mpaka tumechoka, tumeshamsaidia mpaka tumechoka.
We've carried him until we are tired. We have helped him until we are tired.
Kuna watu ndugu zenu wamewasaidia mpaka wamechoka, ukoo umekusaidia mpaka umechoka.
There are people, your relatives have helped you until the clan has helped you until they are tired.
Leo tumbukia mwenyewe, shuka leo mwenyewe.
Today, go down by yourself.
Sema amina kama unanielewa kitu nasema.
Say amen.
Teremka mwenyewe.
Go down by yourself.
Wakamshusha.
They brought him down.
Yesu akamwangalia akasema, mwanangu, mwanangu, umesamehewa dhambi yako.
And Jesus looked at him and he said, my son, my son, you have been forgiven your sins.
Mafarisayo kwa sababu wako hapo wakaanza kunungunika mioyoni.
Because the Pharisees were there. They started to murmur in their hearts.
Yesu akamwambia, lipi bora, kumwambia umesamehewa dhambi?
And Jesus said, what is better? To say that you have been forgiven your sins.
Maana kiwango cha juu cha mamlaka ya Mungu ni rehema zake, lakini pia kiwango cha juu cha hekima ya Mungu ni rehema zake.
Because the highest authority of God is his mercy. But also the highest wisdom of God is his mercies.
Kwa hiyo anasema kipi ni kikubwa, kusema umesamehewa dhambi?
What is bigger? To say that your sins are forgiven. He looked at a person on the mattress.
Akamgeukia yule aliye kwenye godoro akasema, unangoja nini?
He said, what are you waiting for?
Dhambi ikishaondoka na godoro lazima ulinyanyue.
When your sins are remitted, you must also raise up from the mat.
Akageuka akamwambia, unangoja nini hapo chini?
He woke up and said, what are you waiting down there?
Simama, jitwike godoro lako uende saa ile ile.
Walk. Carry a mattress and go. And immediately, immediately, this is a declaration of priest.
Mara. Hili ni tamko la kikuhani, ni tamko la kinabii, ni tamko la Yesu mwenyewe.
It is a prophetic declaration. It is a declaration from Jesus himself.
Umekaa muda mrefu bila kazi, umekaa muda mrefu bila mtoto, umekaa muda mrefu bila biashara, umekaa muda mrefu bila kibali.
You have stayed a long time without a job. You have stayed a long time without a child. You have stayed a long time without a business. You have stayed a long time without favor.
Ondoka, jitwike godoro lako na uende katika jina la Yesu.
Go. Carry a mattress and go by the name of Jesus.
Ondoka, jitwike godoro lako na uende katika jina la Yesu.
Go. Carry a mattress and go in the name of Jesus.
Paramosia dabakosia babantos. Wakati anashushwa, yamkini alikuwa anasema, jamani, mnaniumiza mguu.
When he was taken down, he says, me, you are hurting my leg.
Huu upande ndio unaona tulia, acha uume mara ya mwisho.
This side is hurting. Say, let it hurt for the last time.
Tulia wewe.
Calm down.
Ukikosa huu muujiza hakuna wa kukubeba tena.
If you miss this miracle, no one will be able to carry you.
Ukikosa huu muujiza hakuna wa kukushika tena.
If you miss this miracle, no one is going to hold you.
Ni kauli ya kimamlaka.
It is a declaration of authority.
Ni kauli inayosemwa na wenye mamlaka.
It is a declaration that is said with authoritative people.
Ni kauli ya kubadilisha mambo magumu.
It is a declaration of changing difficult things.
Pale ulipofungwa na kuzuiwa usitoke.
Where you are bound and stopped not to go.
Pale ulipofungwa na kuzuiwa usitoke.
Where you are bound and blocked not to go.
Sio kazi rahisi mtu kukaa na kifungo miaka 38.
It is not an easy job for someone to be in bondage for 38 years.
Kuna watu mko hapa mna mambo yamewang'ang'ania kwa muda mrefu.
There are people that are here, there are things that are holding you for a long time.
Ama mnanisikiza kwa njia ya redio ama online.
Or you are following me on the radio or online.
Kuna vitu vimekushika, vinasema utoki.
There are things that are holding you. They are saying you're not coming out.
Ni kama godoro lako, mahali patulizo.
It is like your mattress, a place where you're calm.
Vyote Bwana amefanya, lakini hilo bado.
All the things God has done, but that is not yet.
Hey, vyote Bwana amejifunua, lakini hilo bado.
All the places God has revealed But that's not it.
Vyote Bwana Yametembea, lakini bado hicho kinakataa.
All that places God has walked, that one refuses.
Hicho ndio Bwana amekijia leo.
That is the person.
Hicho amekijia leo.
That is the thing that God has come for today.
Hicho ndio Bwana anaongea nacho leo.
That is the thing that God is talking to about today.
Hicho ndio Bwana amekijia leo.
That is the thing that God has come for today.
Sema amina kubwa katika jina la Yesu aliye hai.
Say amen.
Ondoka, jitwike godoro lako na uende.
Rise. Carry a mattress and go.
Inuka, ondoka, jitwike godoro lako uende.
Rise. Go. Carry a mattress.
Kariamasako yantai. Kwa tafsiri nyingine, Mungu alikuwa anashughulika na zile hali zilizobaki hivyo hivyo.
In other meaning, God was dealing with on those situations that have stayed for a long time.
Na ngoja nikwambie kwa nini vitu hubaki hivyo hivyo.
And let me tell you, why do these things remain like that?
Kwa nini hali zinabaki hivyo hivyo?
Why do situations remain like that?
Jambo la kwanza ni kukosa imani.
The first thing is when you lack faith.
Ni kukosa imani.
Lacking faith.
Hao wote wawili tunaona hawakuwa na imani.
All these two people we see, they did not have faith.
Yaani kuna mahali unapita kwenye jaribu mpaka imani ya kuokolewa kwenye hilo swala inaondoka.
There's a place that you pass, even that faith for that thing is gone.
Hawajanisikia nilichosema.
They haven't understood what I said.
Huyu alikaa miaka 38 mpaka imani ya kupona ikaondoka.
This person stayed for 38 years until the faith to be healed has gone.
Yesu anamtokea anamwambia, unataka kuwa mzima?
Jesus appeared. Do you want to be well?
Akasema Swali lilikuwa ni unataka kuwa mzima?
He said. The question was, do you want to be well?
Swali lilikuwa lilihitaji maelezo.
The question did not need an explanation.
Lilikuwa ni ndio au hapana.
It was yes or no.
Lakini kwa sababu imani imekufa, alijikuta amebaki hapo hapo.
But because the faith is there, he found himself remained there.
Kuna watu wamebaki hali hiyo hiyo kwa sababu hata hawana imani hata ya kufa wao wenyewe.
There are people that have remained in the same situation because they don't even have a faith to die themselves.
Unasema unamaanisha nini? Mara ngapi mwambie Mungu niue na hujafa? Ungekuwa una imani ungekufa siku hiyo hiyo.
How many times you have asked God to die? If you had faith, you would have died the same day.
Sasa imefika nataka nife, Mungu niue tu.
You say, I want to die. God, kill me.
Mbona hujafa? Maana hata imani ya kuomba kifo huna.
Why are you not dead? Even the faith to ask for death, you don't have it.
Hapa nilipofika, chukua tu maisha yangu.
You say, Father, where I've reached, take my life.
Sasa nataka nife. Mungu anasema hata imani ya kifo huna, yani imani ya kufa yenyewe hiyo ya kufa.
God says that even the faith to die, the faith to die.
Ambia Mungu nataka nife, leta wanaoanguka hapa.
You say, God, I want to die.
Mungu hata nife tu, nife tu.
God, let me just die.
Nimeshapita mahali pagumu, nimeshateseka, nimeshaonewa, nife tu, nataka nife.
I've passed the difficult, I've been tormented, I've been oppressed.
Mungu anasema hata hiyo imani ya kufa we huna.
And God says, even the faith to die, you don't have it.
Sasa ungekuwa na imani hata hiyo ya kufa,
Because if you had the faith to be able to die,
ungekuwa basi ungekufa.
you would have been dead.
Watu baki hali hiyo hiyo wanapopoteza imani, wanapozuiwa imani zao, huduma zao zinabaki hivyo hivyo, watoto wao wanabaki hivyo hivyo, vipawa vyao vinabaki hivyo hivyo.
People remain in the same situation when they lose their faith. When their faith is blocked, their ministry remains like that. Their children remain like that. Their talents remain like that.
Ukitaka mabadiliko, anza kuamini.
When you want change, start to believe.
Ukitaka mabadiliko kwenye huduma yako, kwenye uzao wako, kwa watoto wako, anza kuamini.
If you want change in your ministry, in your seed, to your children, start to believe.
Imani ni uhakika wa mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo yasiyoonekana.
Faith is of the things that are to come and the things that are not seen.
Unaanza kuviona vitu visivyoonekana kana kwamba vipo.
You start to see things that are not seen as if they are there.
Ndio mahali panafika.
That is where you reach.
Mungu akikwambia ataachia sadaka, huwezi kusitasita.
When God says, give your offering, you won't even hesitate.
Kuna watu wameacha kutoa kwa sababu wanasema maisha yangu yatakwama.
There are people that have stopped giving because they say their life will be blocked.
Sio kwamba umeacha kutoa, umeacha imani.
Not because that they've left offering, but they've left their faith.
Kwa nini watu baki hali hiyo hiyo?
Why do people remain in the same situation?
Watu baki hali hiyo hiyo wanapoacha kuamini.
When they lose their faith, when they are tired of believing.
Hey, wanapochoka kuamini. Hawa watu wawili wote walikuwa wamechoka kuamini
These two people were tired of believing completely.
kabisa, imani zao ni mfu.
Their faith was dead.
Yesu anamuuliza, unataka kuwa mzima?
Jesus asked, do you want to be well?
Anasema mimi sina mtu.
And he says, I don't have a person.
Hajaulizwa una mtu au huna mtu.
He wasn't asked if you have a person or not.
Sijui kama kuna mtu ananisikia hapa. Hajaulizwa una mtu au huna mtu.
They were not asked if you have a person or not.
Swali ni unataka kuwa mzima?
The question is, do you want to be well?
Maadamu imani imeondoka,
As long as the faith is gone, he started to give explanations.
anaanza kujitolea sababu. Huyu mwingine Yesu anamkuta amebebwa, anashushwa.
This other person, Jesus finds him. He was taken down
Yaani hadi anashushwa hana imani.
until he was brought down. He didn't have faith.
Yesu anamwangalia anayetakiwa kupona.
Jesus is looking for the person that is getting healed.
My God, haioni imani.
He does not see the faith.
Anaiangalia imani ya waliomleta.
He looks at the faith of the people that brought him.
Anasema kwa sababu ya imani ya hawa.
Because of the faith of these people, you are used to be carried on their hands.
Wewe ulishazoea kubebwa bebwa mikononi. Wewe ulishazoea kupelekwa pelekwa huku na kule.
You are used to be taken here and there.
Naongea na wewe uliyezoea misaada.
I talk about you who is helped to help.
Bwana anasema yuko zaidi ya misaada unaweza kupewa.
God is more than the help that you always receive.
Kwa nini watu baki hali hiyo hiyo?
Why do people remain in the same situations?
Watu baki hali hiyo wanapoacha kuamini,
They remain in the same situation when they leave their faith.
wanaposhindwa kuamini.
When they are not able to believe.
Namba 2, Kwa nini watu baki hali hiyo hiyo?
The second thing, why do people remain in the same situation?
Watu baki hali hiyo hiyo wanaposimamia maneno ya watu zaidi ya neno la Mungu.
People remain in the same situation when they stand with people's words more than God's word.
Wanaposimamia maneno ya watu, kile watu wanachowasemea, wakiambiwa hawawezi na wao wanaamini hawawezi.
When they stand with people's words, what people talk about them. When they are told that you cannot do it, they believe it.
Mambo hayawi
Things do not become the way that they are said.
yanavyosemwa, mambo yanakuwa sawasawa na neno la Mungu linavyosema.
Things become as the word of the Lord says.
Neno la Mungu liwe mbele yako na maneno ya watu yawe nyuma, mbali sana na wewe.
The word of God, let it be before you. And the words of people be behind, very far.
Kwa nini watu baki hali hiyo hiyo
Why do people remain in the same situation?
wanaposimamia maneno ya watu
When they stand with people's words more than the word of God.
zaidi ya neno la Mungu? Huyu jamaa wote wawili ukifuatilia
This person, all of these two people, if you follow, you'll know, you'll find out that this person, when Jesus healed him, people started to talk within them.
utagundua huyu mwingine Yesu tu alipomponya watu wakaanza kuongea wao kwa wao huko ndani. Amesamehewa, ana haki gani ya kusamehewa?
He's been forgiven. What right does he have to be forgiven?
Kwa nini anasema hivyo? Yesu akasema lipi bora, kusema umesamehewa au kusema jitwike godoro uende?
Why does he say? And Jesus said, which one is better? To be forgiven or to say, arise, carry your mattress?
Ikiwa umeliacha neno la Mungu, umeliacha neno la Mungu ukaamua kuyashika maneno ya watu, hicho ndio chanzo cha anguko lako, na utaanguka vibaya.
If you have left the word of God, you have left the word of God, the word of God, and decided to carry people's words, that is the source of your fall. And you fall badly.
Hatutembei sawasawa na watu wanavyosema,
We do not walk the way people say.
tunatembea sawasawa na neno la Mungu linavyosema.
We walk the way the word of the Lord says.
Hatutembei sawasawa na madaktari walivyosema juu yetu.
We do not walk the way the doctors say about us.
Wako watu madaktari waliwaambia una miezi miwili ya kuishi, lakini wakakumbuka neno la Mungu linasema hautakufa
There are people here, doctors told them you have only 2 months to live. But they remember the word of God that says you'll never die, but you live.
bali utaishi na utayasimulia matendo ya Mungu.
And you'll tell about the good works of God.
Halafu zile hali zikageuka.
And those situations turned.
Unasimamia neno lipi?
Which word do you stand with?
Ni neno la Mungu au maneno ya watu?
Is it the word of God or people's words?
Unasimamia neno lipi?
Which word do you stand with?
Neno la Mungu au maneno ya watu?
The word of God or people's words?
Hatuwezi kumtumikia Mungu maana tunapita mahali pagumu.
We cannot serve God because we are passing through a difficult time.
Hatuwezi kufanya hivi kwa sababu ya hichi na hichi.
We cannot do this because of this and that.
Hayo ni maneno ya watu.
These are people's words.
Kwani Mungu yeye anasemaje?
What does God say?
Kwani Mungu yeye anasemaje?
What does God say?
Kwani Mungu yeye anasemaje?
What does God say?
Mungu anasemaje juu ya afya yako?
What does God say about your health?
Ni kweli wamesema una ukimwi, wanasema umeparalyze, lakini yeye Mungu anasemaje?
It's true they say you have HIV. They say you have paralyzed. But what does God say?
Ni kweli wamesema wewe ni tasa, wanasema mayai yako hayawezi kuzalisha, lakini Mungu yeye anasemaje?
It's true they say you are a barren person. They say your eggs cannot conceive. But what does God say?
Anasema hakutakuwa na aliye tasa katikati yenu, wala hakuna mwenye kuharibu mimba miongoni mwenu.
He says there will never be a barren and no one is going to release.
Kuria mano sikia mamante likia babakai mashuka babaya tayabosa. Watu wanasema hivyo, kwani Mungu anasemaje?
People say that. What does God say?
Watu wanatabiri wanavyosema, wanasema utakufa, huna muda mrefu, hiyo ndoa itaharibika.
People prophesy the way that they say. They say we will die. You don't have a long time. That marriage will be destroyed.
Kwani Mungu anasemaje?
What does God say?
Wana amani nyingi waipendao sheria ya Bwana, wala hakuna cha kuwakwaza.
The people have faith. Those that love the laws of the Lord. Nothing that is going to take them.
Watu hubaki hali hiyo hiyo ikiwa wameliacha neno la Mungu
People remain in the same situation if they've left the word of God
na kuyashika maneno ya watu.
and carry people's words.
Ikiwa wameliacha neno la Mungu,
If they've left the word of God, and people's words are many, their heart, they touch, they give you love, they embarrass you.
na maneno ya watu ni mengi, yanauma, yanachoma, yanakatisha tamaa, yanafadhaisha. Mchungaji atakuwa yeye
Pastor, will he be a pastor?
yeye, mtumishi atakuwa yeye.
A minister, is he going to be a minister?
Wanasema maneno yakikukuta yanakuvunja vunja.
They say words, when they find you, they'll break you.
Niliwaambia mwanadamu ana sumu mbaya kuliko viumbe vyote duniani.
I told you that a man has a great poison more than any creature in the world.
Unasema kobra.
You say cobra, no.
Biblia inasema ulimi ni kiungo kidogo,
The Bible says the tongue is a small creature, but it is consuming, it's very good.
lakini maangamivu yake ni makali na sumu yake ni mbaya. Niweke hiyo, anasema na sumu yake, sumu yake.
And it is poison. And it's poison.
Kuna watu waliambiwa uwezi na mpaka leo hawajawahi kuweza.
There are people that were told you cannot do it, and until today they have not been able to do it.
Kuna watu waliambiwa wewe sio kitu chochote, wakashika hayo maneno, wakaliacha neno la Mungu.
There are people that they were told you are nothing, and until today, that's what they carry.
Vivyo hivyo ulimi nao ni kiungo kidogo, nao hujivuna majivuno makuu. Angalieni jinsi moto mdogo unavyowasha msitu mkubwa. Endelea. Nao ulimi ni moto, nao ulimi ni moto, Ule ulimwengu wa uovu, ule ulimi umeweka katika viungo vyenu, nao ndio utiao mwili wote unajisi, huwasha moto mfululizo wa maumbile, nao huwasha moto na jehanamu. Mstari wa 7. Mwanadamu ana sumu kwenye ulimi wake, bali ulimi hakuna awezaye kuufuga, ni uovu usiotulia, umejaa sumu iletayo mauti.
A man has a poison in his tongue, It is full of deadly poison.
Ziko ndoa zimekufa kwa sababu ya usumu ya ulimi.
There are marriages that are dead because of the poison from the tongue.
Ziko huduma zimekufa kwa sababu ya sumu ya ulimi.
There are ministries that have died because of the poison from the tongue.
Ziko familia zimeharibiwa kwa sababu ya sumu ya ulimi.
There are families that have been destructed because of the poison from the tongue.
Ndio maana maandiko yanasema anayeweza kuzuia ulimi wake ni mkamilifu katika mwenendo wake wote.
That's why the Bible says a person that is able to hold their tongue is a perfect in their ways.
Ukamilifu katika mwenendo wake wote.
A perfect in their entire way.
Mwanadamu ana sumu mbaya kuliko wanadamu wote, kuliko wanyama wote unaowajua wewe.
A man has a bad poison more than any creatures that you know.
Sumu yake huleta mauti.
His poison brings death.
Kwa nini watu baki hali hiyo hiyo?
Why do people remain in the same situations?
Jambo la tatu, upinzani wa nguvu za giza.
The third thing, the wrestling of the power of hell, power of darkness.
Upinzani wa nguvu za giza.
The wrestling of the power of darkness.
Upinzani wa nguvu za giza.
The opposition of the power of darkness.
Mwanamke mmoja alikuwa ana kibiongo,
One woman who had a laid back,
amepinda mgongo,
his back had been laid.
amekaa hivyo miaka mingi.
He stayed like that for a long time.
Kwa siku moja akajikuta ameingia kwenye mkutano wa Yesu.
One day he entered in the meeting of Jesus.
Yesu alipomwangalia, watu wote wanaona kama ni kibiongo.
When Jesus looked at her, all people looked at that back.
Lakini Yesu alipomwangalia, Biblia inasema Yesu akasema shetani amemtesa kwa miaka mingi.
But when Jesus looked, he said, Satan has tormented that person for many years.
Walipomleta kwa Yesu, Yesu akamwekea mkono.
When they brought to Jesus, Jesus put a hand, and immediately that back was straightened up.
Ghafla ule mgongo ukanyooka. Mafarisayo wakakasirika.
The Pharisees got mad.
Wakasema huyu jamaa haogopi kufanya miujiza miujiza siku ya Sabato.
They said, this man, why is he not scared to do miracles every time?
Halafu Yesu anawaambia, lipi bora?
And Jesus told them, which one is better?
Je, hamuoni huyu mwanamke ambaye shetani amemtesa, uzao wa Ibrahimu ambaye shetani amemtesa kwa muda mrefu?
Is it? Don't you see this woman that Satan has tormented for a long time?
Wako watu ambao wamebaki hali hiyo hiyo
There are people that have remained in the same situations because of the opposition of the power of darkness.
kwa sababu ya upinzani wa nguvu za giza. Wachawi wameamua kula nao sahani moja.
The witches have decided to eat with them the same plate.
Mizimu imeamua kula nao sahani moja.
Ancestors have decided to eat with them the same plate.
Miungu ya mataifa yao imeamua kula nao sahani moja.
The gods of their nation have decided to eat with them on the same plate.
Mapepo na laana zimeamua kula nao sahani moja.
The demons have decided to eat with them on the same plate.
Lakini leo iko sauti ya Mungu.
But today there's a voice of God.
Inuka, jitwike godoro lako na uende.
Rise, carry a mattress, and go.
Hakika hakuna mzimu unaweza kukataa.
Surely there is no ancestor that is going to deny.
Hii ni sauti ya mamlaka.
This is a voice of authority.
Hey, hakuna uchawi kutoka sehemu yoyote unaweza kuzuia.
There is no witchcraft. Witchcraft from anywhere that can stop this.
Haupo.
There is not one.
Haupo.
It is not there.
Kama unaloga kwenye ofisi, haupo.
If you are bewitching in the office, it's not there.
Kama unaloga kwenye taifa, haupo.
If they are bewitching in the nation, it's not there.
Amka, ondoka, jitwike godoro lako uende.
Rise, carry your mattress and go.
Kwa nini watu hubaki hali hiyo hiyo?
Why do people remain in the same situation?
Nimesema upinzani wa nguvu za giza.
I said opposition of the power of darkness.
Huyu ni mtu ambaye anakaribia kupata kazi inaharibika.
This is a person that near to get a job and then it is destroyed.
Huyu ni mtu ambaye anakaribia kuolewa, mahusiano yanavunjika.
This is a person that is almost getting married, but the relationship is broken.
Huyu ni mtu ambaye anapambana kwa nguvu kubwa.
This is a person that is fighting with great power.
Anajitahidi hivi, anatumia akili hadi akili ya ziada.
He's trying, he's losing his own intelligence.
Kwake mafanikio ni kitu kigumu.
For him, prosperity is something that is difficult.
Kwake baraka ni kitu kigumu.
To him, blessing is something that is difficult.
Biashara ni kitu kigumu.
A business is difficult because there are Spirits that are against them.
Maana kuna roho zinampinga. Kuna madhabahu zinashindana naye.
There are altars that are wrestling with them.
Kuna utawala unashindana naye.
There's an authority that has
Zimeamua abaki hivyo hivyo.
they have decided him to remain like that.
Imeandikwa watafika mpaka hapa lakini hatavuka.
It is written that they will reach until here, but they will never cross.
Andikeni habari za mtu huyu ya kwamba hana uzao na ya kwamba hakuna chochote atakachokifanya kikafanikiwa.
Write the news of this person, that they don't have a crossing, that there is nothing that will do that will prosper.
Inaandikwa kwenye ulimwengu wa roho.
It is written in the spiritual realm.
Halafu mtu anajikuta anabaki hali hiyo hiyo.
And this person find themselves in the same situation.
Miaka nenda rudi,
Years come and go.
yuko vile vile.
They are the same.
Mungu amenituma nitamke kwa niaba ya Kristo kwenye kiti cha enzi, ondoka, jitwike godoro lako uende.
God has sent me to declare on behalf of Jesus on the throne, carry a mattress and go.
Nasema kwa niaba ya Kristo kwenye kiti cha enzi, ondoka, jitwike godoro lako uende.
On behalf of Jesus on the throne, arise, carry a mattress and go.
Mashando robo sikiriana mako. Jambo la nne, kwa nini watu baki hali hiyo hiyo?
The fourth thing, why do people remain in the same situation?
My God, my God. Mazingira walioyang'ang'ania.
The ear that they've been holding to, the environments that they've hold on to, that they've hold on to.
Mazingira walioyang'ang'ania. There is what we call a comfort zone.
Kuna kitu ambacho tunaita sehemu ya kuridhika.
You reach a dimension of comfort
Unafika kiwango umeridhika kwenye eneo lako la kuridhika.
in your comfort zone. Hii inasababisha watu wabaki hivyo hivyo.
It causes people to remain in the same place.
Huyu jamaa alikuwa pale miaka 38.
This person was there for 38 years.
Kwa hiyo aliamini kwa njia ile ile
Therefore, he believed in that same way.
ndio atapona.
That's how he's going to be healed.
Kwa hiyo Yesu alipoleta njia nyingine, aliona hamna matumaini kwa namna nyingine yoyote.
So when Jesus brought another way, he thought there was no hope in other way.
This is what we call a comfort zone.
Hichi ndicho kitu tunakiita eneo la kuridhika.
It seems like you don't see another way out.
Ni kama vile hauoni njia nyingine.
Kuna njia yako unayoitaka wewe.
There is a way that you want.
Jumapili niliwaambia, Mungu akitaka kufanya mambo yake hafanyi kwa njia zako, anafanya kwa njia zake.
On Sunday I told you, when God wants to do his things, he doesn't do in your way. He does them in his own way.
Nikakwambia unaweza ukapewa unabii hapa ya kwamba Bwana anasema kuanzia leo umeinuliwa kazini, alafu ukafika kazini ukafukuzwa kazi, alafu ukajisikia vibaya sana.
I told you that you can be given a prophecy here that the Lord says, from today you've been raised up at work, and you reach at work, and you be dismissed from work, and you feel bad.
Mungu kweli alisema?
And you say, is this God that said it?
Yaani Mungu aniambie mimi napandishwa cheo alafu nafukuzwa kazi.
That God told me I'll be promoted, but now I'm dismissed.
Nasema Mungu amenidanganya.
And you say, God lied to me.
Unasahau maandiko yanasema Mungu si mtu
You forget the scripture says, God is not a man that he lies.
hata aseme uongo. Yaani maana yake mwanadamu anaweza akasema uongo.
It means a man can lie.
Haijalishi umesikia hata mwinjilisti hapa alikuwa anachomeka na uongo katikati ya injili.
Even the evangelist here says, in between gospel he used to lie.
Lakini Mungu si mtu hata aseme uongo.
But God is not a man that he lies.
Lakini pia si mwanadamu hata ajute.
But also, he's not a man that he regrets.
Yaani hiyo ndio sifa yake.
That is his criteria.
Mungu hana kigeugeu.
God does not turn.
Yeye ni yeye yule jana, leo na hata milele.
He's the same yesterday, today, and forever.
Kwa hiyo unaondoka unasema yani siwezi hata kumwambia mtumishi.
So you leave and say, oh, I cannot even tell the pastor.
Hii ni aibu sana.
This is shame.
Mungu ameniambia napandishwa, nikimwambia si nitakuwa ni kama nakosea.
God told me I'll be promoted. If I tell him, I'll be wrong.
Alafu baada ya muda, wiki moja, wiki mbili, Mungu anakupa kazi nyingine.
But later, 1 week or two, God is giving you another job.
Ile kazi Mungu anaokupa inakuwa ya viwango vya juu zaidi ya ile uliyokuwa unafanya.
The work that God is giving you, it will be of a higher dimension than the one that you were doing.
Sasa ukija kwenye ushuhuda unasemaje?
Now, when you come to a testimony, what do you say?
Bwana asifiwe kanisa.
You say, praise the Lord, church.
Nilipokea unabii hapa,
I received a prophecy
ama Mungu alinionyesha kwenye maono nikipata kazi.
that God showed me that I will get a job.
Lakini shetani alivyo mjinga.
But the way Satan is foolish, you see Satan,
Yaani wewe unamuona shetani kwa sababu ulikuwa unategemea Mungu afanye kwenye hiyo comfort zone yako.
because you expected God to do it kwenye eneo lako la kuridhika.
Mungu, shetani alivyo mjinga
The way Satan is fool, he rose himself.
akajiinua. Kwa hiyo nikafukuzwa kazi.
And then I was dismissed from work.
Kwa kweli moyo wangu ulishuka.
Surely my heart sank.
Huwezi kuzijua njia za Mungu mpaka njia zako zitakapofeli.
You cannot understand God's way until your ways have failed.
Oh, malika mamosika hawajanisikia, wananishangaa ninachosema. You will never know the ways of the Lord until your ways have already failed.
Hawezi kujua njia za Mungu mpaka njia zako zitakaposhindwa.
Anasema nami nitakufundisha na kukuonyesha njia.
He says, I will teach you and show you the way.
Maana yake nini? Huoni.
What does it mean? You cannot see.
Umenisikia nilichosema?
Do you hear what I'm saying?
Huoni njia.
You cannot see the way.
Nitakuonyesha njia.
I will show you the way.
Mahali ambapo hakuna njia, wewe umeona hakuna njia, mimi nitakuonyesha njia.
A place where there is no way. You have seen that there is no way. I will show you the way.
Ni kweli ni baharini, lakini katikati ya bahari kuna njia.
It's true, it is an ocean. But in the midst of the ocean, I will show you a way.
Ni kweli ni jangwani, lakini katikati ya jangwa kuna njia.
It's true, it is in the wilderness. But in between the wilderness, there is a way.
Hii njia huwezi kuiona kwa macho yako ya damu na nyama.
This way, you cannot see it in your eyes in the flesh, but I, the Lord, I will show you the way in the wilderness.
Mimi Bwana nitakuonyesha njia jangwani, nitakuonyesha njia baharini.
I will show you the way in the sea.
Mwambie jirani yako, njia zisizoonekana kwa macho ya damu na nyama.
The ways that cannot be seen in the flesh.
Na mara nyingi hizi ndio njia zilizobeba mafanikio ya watu.
And many times these are the ways that have carried your prosperity.
Njia zisizoonekana kwa macho ya damu na nyama.
The way that cannot be seen in the flesh.
Njia zisizoonekana kwenye macho ya damu na nyama.
The ways that cannot be seen in the flesh.
Anasema nitakufundisha na kukuonyesha.
He says, I will teach you and show you.
Maana yake haujaona, hauoni.
It means you haven't seen. You cannot see.
Mimi nitakuonyesha njia utakayoiendea, na jicho la kwangu likikutazama.
I will show you the way that you will go through, and my eye will look at you.
Watu hubaki hali hiyo hiyo kwa sababu wameng'ang'ania comfort zone zao.
People remain in the same situations because they have hold into their comfort zones.
Yule ndugu alikuwa ameng'ang'ania kisima tu, si ndio?
That brethren only depended on a pool.
Yaani anasema labda we Yesu ndio umekuja ukae hapo ungoje maji yatibuke.
He said, Jesus, I thank you, Jesus, that he has brought you.
Asante Mungu amekuleta. Hawajanisikia wengine wanaka. Mnanielewa ninachosema? Alipomwangalia Yesu, alifikiri Yesu ndo amekuja wa kumtupa kwenye kisima.
When he looked at Jesus, he thought Jesus is the one that will carry him to the pool.
Mimi nawezaje kupona ikiwa hakuna mtu akunitupa birikani?
How will I be healed if I don't have anyone to take me to the pool?
Yesu akamwambia, sikiliza, swali, unataka kuwa mzima?
Jesus asked him, do you want to be well?
Simama, jitwike godoro uende.
Arise, carry your mattress and go.
So people, they remain who they are
Kwa hiyo watu wanabaki kwenye sehemu hizo hizo na katika hali hizo hizo kwa sababu ya eneo lao la kuridhika.
and how they are because of their comfort zone. Eneo jingine, kwa nini watu wanabaki hali hiyo hiyo?
Why do people remain in the same situations?
Na Mungu anaposema ondoka, maana yake umeshakaa hapo vya kutosha.
When Jesus says go, it's because you have stayed there for a long time.
Come on, come on, come on, come on. Nasema Mungu anaposema ondoka, maana yake umeshakaa hapo vya kutosha.
When God says leave, because you have stayed there for a long time.
Come out from that comfort zone.
Toka kutoka kwenye hilo eneo lako la kuridhika.
Jambo jingine, watu hubaki kwenye hali hiyo hiyo kwa sababu ya kukata tamaa.
Another thing, people remain in the same situation because they gave up.
Hamna kitu kibaya kama kukata tamaa.
There is nothing bad as giving up.
Kukata tamaa ni kusahau ya kwamba Mungu yupo
Giving up is to forget that God is there and that God is able.
na ya kwamba Mungu anaweza. Kwa hiyo kwa sababu umekata tamaa,
Therefore, for you to give up,
na niwaambie leo, naomba niwaambie, nitazame usoni, Mungu hawezi kumsaidia mtu aliyekata tamaa.
and let me tell you today, God cannot help a person that has given up.
Ni ngumu mno Mungu kuingilia kati kumsaidia mtu aliyekata tamaa.
It is very difficult for God to intervene to a person that has given up.
Punga mkono kama unanielewa. Kuna watu wanasema, punga mkono kama unanisikia, tunasema. Kuna watu wanasema, baba mimi niko hapa, sijui tena liwalo na
There are people that say, Father, I'm here. I don't know again. Whatever happens, let it happen.
nisikilize. Umejitoa kafara,
You have given yourself as a sacrifice.
umejikafarisha.
You have sacrificed yourself.
Liwalo na liwe. Mimi niko hapa, kama nakufa sasa acha nife.
I am here. If I die, let me die.
Kama naishi, Shetani anasema mama, hey, endelea.
Satan says, continue the same prayer.
Endelea hayo maombi, hayo maombi, endelea nikumalize vizuri.
Continue the same prayer so that I can finish you.
Endelea na hayo maombi. Kwa utafiti kidogo wa kiroho niliofanya,
With a small research that I've done,
Mungu ni ngumu sana kumsaidia mtu aliyekata tamaa.
it is very difficult for God to help a person that has given up, because giving up
Unajua kwa nini? Kwa sababu kukata tamaa ni kusahau Mungu yupo.
is to forget that God is there.
Bali Sayuni
Zion,
alisema, Yehova ameniacha na Bwana amenisahau.
he said, Jehovah has left me and the Lord has forgotten me.
Walisema kwa mioyo yao, walisema kwa nguvu zao.
They said with their hearts, they said with their own power.
Kabla hujakata tamaa, kumbuka kukata tamaa kulisababisha wana wa Israeli wakafia jangwani, ingawa Mungu alikuwa katikati yao.
Before you have given up, remember that giving up Because the Israelites to die in the wilderness, although God was among them.
Unanisikia ninachosema?
Unasema unamaanisha nini?
You say, what do you mean?
Hujasikia kila saa walikuwa wanafika mahali wanasema umetuleta huku ili tufie jangwani?
Have you not heard they reached to a point and said, you have brought us here so that we can die in the wilderness.
Ilifika mahali walichagua hadi kiongozi wa kuwarudisha Kana Misri.
It reached to a point they chose a leader to take them back to Egypt.
Sasa tunataka kiongozi huyu Musa ametuleta jangwani tuje tufie huku.
They said, we want a leader. This Moses has brought us into the wilderness to die.
Kwa hiyo wakajichagulia kiongozi wao.
So they chose their own leader and say, we are going back where we came from.
Wanasema tunarudi tulipotoka. Tunarudi tulipotoka. Kwa nini?
We are going where we came from.
Wamekata tamaa.
They've given up.
Na kwa sababu hiyo watu wengi hawajui kukata tamaa ni sawa na kumdharau Mungu.
And for that reason, many people don't know. Giving up is like despising God.
Ndio maana Mungu anamwambia Musa, watu hawa watanidharau hata lini?
That's why God is telling Moses, these people, they will despise me until when?
Kati ya vitu kwenye maisha yako viepuke.
Among the things that you need to escape, rafiki yangu,
My friend, epuka kukata tamaa.
escape to give up.
Kuna opportunity zaidi ya 60,000
There are opportunities more than 60 for you to rise again.
za wewe kuinuka tena. Amina, amina.
Amen.
Kama umenielewa sema amina kubwa.
Amen.
Kuna nafasi zaidi ya trilioni
There are chances more than trillions for you to heal again.
za wewe kupona tena. I'm talking to somebody somewhere.
Ninaongea na mtu mahali.
Dhambi ya kukata tamaa
The sin of giving up.
ni tafsiri ya nini?
It means that to forget that God is present.
Kusahau Mungu yupo. Ni ngumu sana Mungu kumsaidia mtu aliyekata tamaa.
It is difficult for God to help a person that has given up.
Nimeona watu waliokufa huku wanakata tamaa.
I've seen people that died while they were giving up.
Ingawa wameokoka, wanampenda Mungu, wanafikiri Mungu atawatokea kwa sababu
Although they are born again, they love God. They think God will appear to them because God does not have a normal passion.
Mungu ana upendeleo wa kibinadamu. Usikate tamaa.
Do not give up.
Kukata tamaa kunaweza kusababisha ubaki hali hiyo hiyo.
Giving up
You know, hao watu wawili wote walikuwa wameshakata tamaa.
can cause you to remain in the same situation. All of these two people had already given up.
Walihitaji neno la kimamlaka.
They needed a word of authority.
Yamkini unanifuatilia umeshakata tamaa.
Peradventure, you're following me, but you've given up.
Huyu alishakaa miaka 38 na amekata tamaa.
This person stayed for 38 years and had given up.
Huyu mwingine alishakaa pale kwa muda mrefu, amebebwa bebwa mpaka amekata tamaa.
Another person stayed for a long time. He was carried until he gave up.
Watu hubaki hali hiyo hiyo kwa sababu ya kukata tamaa.
People remain in the same situation because of giving up.
Jambo la mwisho kabisa ninapomalizia,
The last thing as I wind up,
haya yote niliyoyasema yapo kwenye hayo mafundisho, hayo maandiko niliyoyasema.
all of these things are in the scriptures.
Ukiyachunguza hayo maandiko vizuri, utayakuta haya yote yamesimama hivi mpaka walipokutana na Yesu.
If you go down in that scripture, you'll see all of these words are standing. All those people that met Jesus.
Jambo jingine, kwa nini watu hubaki hali hiyo hiyo
Another thing, why do people remain in the same situation?
na wanahitaji tamko la ondoka, jitwike godoro lako uende?
And they need the utterance to go. Carry a mattress and go.
Kushikiliwa na uovu.
To behold with iniquity.
Hey. Yule ndugu aliposhushwa tu
That brethren, when he was taken down, he reached to Jesus.
akafika kwa Yesu. Yesu hakuona ugonjwa, aliuona uovu alioubeba.
Jesus did not see the sickness. He saw this iniquity that he was carrying.
Kaangalie, rudisha andiko. Yesu akamwangalia akamwambiaje?
Jesus looked at him and said,
Mwanangu. Naye Yesu alipoiona imani yao akamwambia yule mwenye kupooza. Wakati wengine imani inaonekana, yeye huyu dhambi ndio inaonekana.
this person, iniquity was seen.
Have you seen there?
Umeona hapo?
Nina Watanzania wanaonielewa humu ndani. Have you seen there?
Umeona?
Kwa hao waliomshusha imani inaonekana, lakini kwa mgonjwa Yesu alipomwangalia akamwangalia yule mwenye kupooza akamwambia, mwanangu, umesamehewa dhambi zako.
For the people that brought him down, it was faith that was seen. But for the sick person, when Jesus looked at him, he looked at him, a person with paralysis. He said, your sins are forgiven.
You can remain where you are
Unaweza kubaki hapo hapo ulipo
if you are still holding your iniquity.
kama bado unashikilia uovu wako.
Hello? Wanasema evangelist unamaanisha ni Biblia iko wazi.
You say, evangelist, what do you mean?
Inasema afichaye dhambi zake
He says, whoever hides his sins will not prosper.
hatafanikiwa. Kwenye safari yangu binafsi ya kutembea na Mungu,
In my own journey to walk with the Lord,
kuna vitu nimevidhibitisha, sio tu nimevihubiri, nimevidhibitisha. I can prove it.
there are things that I've confirmed na naweza nikakuhakikishia.
Anything you hide,
Chochote unachokificha
it hide your prosperity.
inaficha mafanikio yako.
Huyu ndugu
This brethren,
Ilitakiwa ionekane imani kwake cha kwanza, ni kweli si kweli?
It was faith that was supposed to be seen first.
Lakini aliposhushwa, hello, Yesu alipomuona yeye, aliona uovu alioubeba kitandani, sio ugonjwa alionao.
But when he was brought down, when Jesus saw him, he saw the iniquity that he has carried, not the sickness that he had.
Halafu akamwangalia huyu
And he looked at this,
waliomshusha, akasema
the people that brought him.
imani ya hawa
He said, the faith of these people has saved you.
imekuokoa wewe. Watu hubaki hali hiyo hiyo kwa sababu ya uovu wanaoficha, wanaokumbatia kwa siri.
People remain in the same situation because of iniquity of the one that they hide, that they hug in secret.